MCL Digital.
Aina kuu ni hizo ya muda mfupi, ambayo ni wale watu ambao wana labda anataka kujiua, anakunywa sumu nyingi, anakufa, au anapata symptoms ambazo zinampeleka hospitali, au wewe umekaa kwenye eneo chafu sasa kama hilo nililokuwa nazungumzia mwanzo, ukaathirika. Ni muda mfupi, kwa sababu unaweza ukipima sasa, unaweza uka associate unachojisikia na kiuatilifu. Lakini matatizo ambayo sisi tuna wasiwasi nayo, tuna shida nayo sasa hivi ni haya ya muda mrefu, na dalili zinatokea baada ya miaka, sio hata miaka. Unaweza ukagusana na kiuatilifu leo, miaka 20 ijayo ukaanza kupata saratani, au ukaanza kushindwa kuzaa, au ukazaa watoto wenye matatizo. Hutaweza kujua kwamba ni kile kiuatilifu nilichogusana nacho ndio kimenisababishia hiki kitu. Na wiki hii kama tangu wiki iliyopita kitaifa tumekuwa tuna mikakati ya kushughulika na non-communicable diseases, magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kwa sababu Tanzania sasa hivi yameonekana yanakuwa sana. Lakini sasa sababu zinazotuletea matatizo tunagusagusa tu hapa na pale, hapa na pale. Mimi nilitaka tujue kwamba viuatilifu navyo vinachangia katika matatizo hayo kama tulivyoonyesha hapo. Sasa viuatilifu vina gharama nyingi. Tumezungumzia gharama ya mazingira kama vile kuua sasa viumbe wengine ambao hawatarajii na tunawahitaji, lakini kuna gharama zetu sisi ukiathirika ambazo huwa hatuzioni. Viuatilifu vyote tunatoa kwa wenzetu. Sasa wenzetu ambao ndio watengenezaji na ndio wataalamu wa viuatilifu wanatupa maelekezo ya jinsi ya kuvitumia ili uwe salama wanavyosema. Kwa hiyo wanasema wakati wa kutengeneza wanataka tutumie tu viuatilifu aina ambayo ni salama, appropriate, yani unachagua na kutumia ile ambayo ni salama kwako basi. Alafu katika kununua na kusambaza wanataka usiweke kwa muda mrefu. Kwa hiyo unanunua kiwango kidogo kile ambacho mnaweza kukimaliza kwa haraka, kwa sababu viuatilifu navyo vina half life yake, vina shelf life.
Mwaka 84 darasa la madaktari lilikuwa na wanafunzi 50. Lakini kama miaka kadhaa iliyopita lile darasa sasa hivi lina wanafunzi 230. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo tunapanuka na jinsi ambavyo tuna nia kabisa ya kuungana na serikali kuboresha afya za Watanzania na kwingineko. Lakini kwenye kufundisha pia tuna majukumu mengine muhimu. Chuo kina jukumu kubwa la kufanya tafiti ambazo zinatakiwa matokeo ya tafiti ndio yawe msingi wa sera zetu za hapa nchini. Kwa hiyo chuo kimeendelea kujenga uwezo kwa watumishi wake katika kufanya tafiti bora ambazo matokeo yake yanatumika kwenye kuboresha sera za afya na sera za mazingira katika nchi hii. Tumemsikia mtafiti mkuu akiongea kuhusu mradi huu ambao umetukusanyisha hapa leo. Huu ni mradi umefanyika kwenye chuo kwa zaidi ya miaka 5 ukiwa umepata ufadhili wa serikali ya Norway, na kizungu unaitwa North South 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 Collaborative Research and Capacity Building Project. Na hiyo project walioifanya inalenga kuboresha au kupunguza ajali makazini na kujenga uwezo wa watafiti katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Na amesema kuwa huu mradi haukufanywa na Chuo Kikuu cha Muhimbili peke yake. Kama tulivyosema, imepata ufadhili wa Norway. Kwa hiyo kuna chuo kikuu kipo Norway kinaitwa Bergen University, nacho watafiti wake walishirikiana na hawa kwenye kufanya hizo tafiti. Lakini pia kuna University of Ethiopia Chuo Kikuu cha Ethiopia Addis Ababa ambacho nacho kilihusika, lakini pia kwa hapa nchini walifanya kazi kwa kushirikiana karibu kabisa na OSHA.
Kupitia Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali mwaka 2016 ilipitisha sheria namba 8 ambapo kituo cha kudhibiti madhara ya sumu nchini kilianzishwa, yani National Poisoning Control Center. Aidha, matukio ya sumu za kemikali zikiwemo viuatilifu zimekuwa zikiwasilishwa, ambapo changamoto ni kubwa hasa kwa watoa huduma za afya kukosa uelewa wa madhara yatokanayo na sumu za viuatilifu na kutokuwa na mfumo mzuri wa kukusanya taarifa kutoka ngazi za chini pamoja na mikakati ya kudhibiti madhara hayo. Tanzania tuna taasisi ya kudhibiti viuatilifu katika ukanda wa kitropiki TPRI yenye makao makuu Arusha. Imekuwa ikifanya juhudi kubwa ya kudhibiti matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu kwa kutoa elimu kubwa kwa wakulima na wananchi kwa ujumla. Hata hivyo, ulazima wa kushirikiana na taasisi nyingine kama vile OSHA, NEMC, Mkemia Mkuu wa Serikali katika kudhibiti madhara ya viuatilifu ni muhimu, na ni wito wangu kwa kupitia kikao hiki cha leo mambo machache tuweze kuyafanya yawe sehemu ya mjadala huu. Kwanza, majadiliano ya kisera juu ya namna bora ya kukusanya taarifa za sumu na viuatilifu katika nchi yetu. Vile vile, namna ya kupunguza madhara ya viuatilifu na magonjwa yasiyo na maambukizo, kwa mfano saratani. Pia njia bora ya kupunguza masalia ya viuatilifu kwenye mazingira yetu vikiwemo vyakula, maji na angani. Na pia uhusiano wa madhara hayo na afya ya jamii na pia na athari za kiuchumi kwa nchi yetu. Labda kabla ya kumaliza, ningependa kutoa rai pia kwa wananchi kwa ujumla. Kwanza, kujitahidi kwa namna moja au nyingine kupunguza matumizi ya viuatilifu, vitumike pale tu ambapo vinahitajika. Kama kuna sehemu ambapo tunaweza kupata njia mbadala za matumizi, basi zifanyike hizo. Kwa mfano, kuna utafiti walishautoa chuo kikuu, taasisi ya NIMR kuhusu matumizi ya mchaichai. Unajua tunatumia mchaichai kwa ajili ya kunywa kama kiburudisho, lakini wakasema ile pia imethibitika katika utafiti kwamba inasaidia kufukuza mbu, kutumika kama mosquito repellent.
Kila mahali penye kwenye mkulima anapuliza unaweza kumkaba. Tuwe na taratibu gani sasa? Hiyo ndio kitu na mheshimiwa ametuambia tukae pamoja tuangalie namna gani ya kuwafikia Watanzania. Challenges mlizonazo ni zipi? Kama wafanyakazi mseme hatuna wafanyakazi. Mnaweza mkakaa mkafika wapi? Nimekushukuru sana kwa sababu tuona alipoanza kuzungumza sasa tuko tofauti. Mheshimiwa kwanza anasema nyie hamwasiliani nyie. Huyu basi tunafanya naye kazi kila siku. Kila siku tuko naye, eh? Yeye hajatuambia kwenye sheria, lakini ameona dokumenti hizi mwezi miwili iliyopita. Sasa ni nini ambacho kinakosekana? Umetuambia tufanye kazi kwa pamoja. Kweli tunashukuru sana. Moja ni muda mchache umekaa, lakini cheche zenu tumeweza kuziona.
Na huko mbele tutakutana.
Pamoja na mkuu wangu tutajitahidi kwa njia zote kufuata ushauri ambao umeutoa. Tuna imani ushauri huo ndio utatekeleza katika kutatua matatizo hayo, kwa sababu hili limeshaonekana kwamba sio tatizo la sisi wachache hapa au wa mtaalamu mmoja mmoja.
Subscribe MCL Digital.